Welcome back to Omwami Podcast. Nataka tuongelelee history ya betrayal yenye inaendelea pande ya Western. Na hii betrayal, kuna baadhi ya viongozi wanafikiria kana kwamba lazima ukitaka kuingia pande ya Western ukuwe na uende kwanza waombe kifunguu ya kuingia nini? Ya kuingia pande ya Western. Hivi sasa saa hizi Sifuna ameweza kucontrol pande ya Western, iko locked kabisa. Na itakuwa locked iwapo tu kuna betrayal yenye inaendelea pale ndani. Ukiangalia watu kama wenye wanaenda kusimama na UDA example, hao watu hawafai kupita. Lakini inequality itafanya wapite. Let me explain why nasema inequality itafanya atapita. Ol Kalou tumeona hata ukipea mtu, upee mtu gas, upee mtu brangeti, upee mtu sijui nini, at the end of the day they will vote in one block. Wakisema unaenda nyumbani, unaenda nyumbani, ukatae ukubali. Na hiyo ndio shida yenye iko pande ya Western. Kwa sababu gani nasema shida iko pande ya Western? Pale tuko na mtu anaitwa Mudavadi, tuko na Weta, na sasa saa hizi tuko na mtu anaitwa Kotu, ule jamaa wa Kotu, mnamjua ni nani? Francis Atwoli. Hawa watu ni kizuizi, kizuizi kikuu cha Edwin Sifuna kufika mahali penye anafanya nini, anataka kufika. Na Kasongo atatumia all means possible kwa mikono zake kuona amedivide hizo kura, na ataidivide in a simple way. Ataambia Weta ama Mudavadi kwamba nitakupea vice president. Ilhali saa hizi watu wa ODM pia wanasema wanataka the same same seat. Na hapo penye shida inakujia. Shida inakujia hapa. Wale ukiangalia Mudavadi na Weta wako pande ya gava. Na kukuwa pande ya gava kwao, wao wanataka tu wajishibishe. Wanataka kutoa Sifuna kwa hiyo uongozi ya pande hiyo. Wanajipiga kifua wakisema sisi ndo wenye huku. I had somebody alikuwa anasema baada ya tarehe 26 Western itakuwa locked, hakuna mkutano itafanyika Western. Sikatai. Hiyo ni kusend a message anasend. Kwake, kwa opinion zake anasend a message. Point yangu ni hii. Iwapo Kasongo ataweza kudivide kura za Western, kuna shida kubwa sana. Kubwa. Kubwa sana. Kwa sababu tuko na wale betrayal wenye inatakana watolewe. Hata kusimama tu na chama yenye si yenye Edwin Sifuna amesimama nayo italeta shida. Na kama watu wanaweza unite wote nyuma ya Edwin Sifuna na wa ignore hizi maneno zenye tunasikia, ukikuja na party ingine tutakupea so long as we ni member wa huku. Hapana. Kama ni block, wacha ikuwe block. Hapo Edwin Sifuna atatoboa. Lakini kama ni hii ya wacha tu vote according to vile tunaona, hapo kuna shida moja kubwa sana. Asante sana.